Somo la leo lina sehemu kadhaa ambazo tutaendelea nazo. Leo tutaanza, kesho tutaendelea. Biblia inavyoangazia kuhusu sheria ya Mungu ni somo pana, walakini sehemu ya kwanza ya somo hili ni leo, kwa sababu tutaangalia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaeleza kama maagizo au sheria. Shetani naye hufanya utundu wake katika kugeuza maneno ya Mungu. Tuliona hapa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alitoa maagizo, shetani akaja kuyageuza yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kilichokuja kuwa kama matokeo ikawa ni maafa. Sasa sheria ya Mungu au maagizo, kiukweli katika utangulizi wa somo la leo tunaweza kufahamu kwamba sheria au maagizo au utaratibu upo mahali pote katika familia au jamii ya wanadamu. Lazima pawepo utaratibu pale nyumbani kwenu unakotoka, unapoishi, unapokaa, katika kijiji unachotoka kuna utaratibu. Kuna utaratibu. Siku ya kujitolea ikifika, wananchi wote njooni tuweze kuchimba mtaro wa kuleta maji kijijini. Umeme utapita katika kijiji chetu, na hivyo basi ikitokea waya zikapita kwenye uwanja wako usipige kelele. Ikitokea kuna mti unaotakiwa kukatwa usipige kelele, kwa sababu hayo ni maendeleo. Wananchi wanatangaziwa, tangazo, tangazo. Kutokana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuboresha afya za wananchi wake, kutakuwa na usajili ambao utasaidia kila mwananchi kupata dawa za ugonjwa wa usubi. Wote tujitokeze kwa wingi. Yeah. Mambo hayo taratibu, taratibu. Taratibu. Sasa hata katika katiba ya nchi inaeleza juu ya haki na wajibu wa raia. Wewe kama raia, kama mwananchi, hata kama ni muumini, kuna wajibu na haki zako. Wajibu ule unapaswa kuutekeleza, kutekeleza wajibu wako. Lakini pia kuna haki au sheria, haki zako. Kwa mfano, haki ya kuishi. Kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Ukikamatwa unajinyonga alafu ukawa haujafa, kifungo cha maisha. Yaani kama unataka kujinyonga, hakikisha umefanikiwa kabisa, ufe kabisa. Usipokufa tukikukamata, kwa sababu katiba inaeleza juu ya haki ya kuishi, sheria nayo inaangazia kutoka kwenye maelekezo haya ya kikatiba. Wewe ukinywa dawa kama unataka kujiua, hakikisha unafanikiwa kufa kweli kweli. Ukifumwa haujafa, unaenda kufungwa kwa sababu umejidhuru mwenyewe. Wakati wewe unaacha kununua chips kuku hapo na miogo ya kukaanga, unaanza kujiua. Ni kosa kubwa. Lakini pia haki ya usawa na heshima, kumheshimu mtu mwingine, kutotendeana kwa uonevu, hiyo ni haki. Haki ya kumiliki mali, liberty and property, haki ya kumiliki mali, kuwa huru na kumiliki mali. Okay, miliki mali, ipata fedha zako kajenga nyumba nzuri, sio vibaya. Kuna uhuru pia wa kujieleza. Watu wanajieleza. Siku hizi unaweza kuwa na YouTube channel yako.
Unajieleza, unaeleza habari zako. Watu wako Facebook wanaeleza habari zao wenyewe. Haki ya kuhusiana na watu wengine. Hivi mmekuja hapa katika mkutano kwa dhamira zenu wenyewe, ni dhamira au dhamiri wenyewe. Wengine wanasikiliza hapa sasa hivi, wako hewani wanatufuatilia toka kipindi cha asubuhi. Kuna mtu fulani nikiwa nawasiliana naye huko Dar es Salaam akasema tunawafuatilia, tumeona link hizi na tunafuatilia mahubiri kutoka Manza. Nikasema hii dunia nayo inakotupeleka huko. Na tuko Manza, afu hapa mtu yuko Marekani anafuatilia mkutano wa Manza. Manza oye! Anasema sasa mchungaji, mbona kama ni kampeni? Kampeni ni kampeni ya Yesu ya Manza 2024 ni Biblia taa ya maisha. Mpendwa mtazamaji unayetufuatilia, jinsi Biblia inavyoangazia maisha, inavyoangazia mwenendo. Leo inaangazia habari za sheria. Kwa hiyo maagizo, sheria, amri, utaratibu ulianza tangia zamani na ilikuwa ndiyo tabia ya Mungu. Mwanzo sura ya 2 16 na 17.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usiyale,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo.
Sio bahati mbaya, hiyo ilikuwa ni agizo la Mungu, halina kujadili. That was God's command. Alimuamrisha mwanadamu kula miti yote hapa, mananasi kula, matango kula, maparachichi kula, pilipili kichaa. Pilipili nazo zilikuwepo kweli? Pilipili zinawasha hizi, unaweza ukasha. Pilipili nazo zilikuwepo kweli kabla ya dhambi? Hivi vidudu hivi vidudu vilikuwepo kweli hivi? Unakula mpaka tukamasi tunatoka. Kuna mzee mmoja kuna huyu mzee alikuwa ni mchoyo, anapenda kula mwenyewe tu. Sasa kuna katoto hapo kalikuwa kakiona, ni wale ambao mama anapika na mtengea yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna katoto kalikuwa kanazamia bana, kiona mzee na kenyewe kanaenda. Siku huyu mzee akakabananisha, akasema, na palipikwa chakula kizuri ya tufinyango twa nyama. Sasa mzee akasema, huyu bwana mdogo leo hali nyama hapa hivi hivi. Alimwambia mke wake atwange pilipili kichaa kavu, unga kile kibumbwi wanaita kimbuge, kavumbi kale kakawekwa mchuzi mpaka ukawa mwekundu. Yeah, bwana mdogo alivyoona mzee anataka katenga maji faster hadi kakaa. Mzee kanawa na kenyewe kakanawa. Mekaa tonge zikaanza kutandikwa. Kapiga tonge ya kwanza kuweka mdomoni. Anatafuna lakini anavumilia kimoyomoyo. Dogo ana tonge ya tatu. Piga tonge mchuzi, tembea mdomoni. Kachukua finyango mzee, dogo ana finyango. Bila bila. Sasa mzee alipofika tonge ya tatu hakuzoea kula pilipili, tukamasi tukaanza kutoka. Macho yanatoka machozi. Dogo ana tonge ya 9. Anamwangalia yule mzee, mzee ana vikamasi anaendelea, mzee ana tonge ya 5 kwa shida, dogo tonge ya 15. Anatembea, akamwangalia yule mzee akasema, mzee babu, wewe unahangaika hii pilipili, mbona mama huwa anawekaga hii pilipili ni ndogo hii? Huko anaendelea kutandika msosi. Mzee akawa anakohoa, sasa kunywa maji ndani. Bwana mdogo anatabasamu tu. Anatabasamu tu. Sasa sijui wengine pilipili haiwaumi au ni ubishi, sijui. Pilipili. Sasa sijui ilikuwepo au haikuwepo, sijui kwa nini nimekumbuka hiki kisa cha huyo bwana. Lakini kila aina ya matunda bustanini mwanadamu aliambiwa ale, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa na matunda ambayo hayakuwa sumu, walakini Mungu alitaka kupima nidhamu ya mwanadamu. Alitaka kupima nidhamu ya mwanadamu. Kumbe Sheria, maagizo yalikuwepo tangia kale, mara tu baada ya mwanadamu kuumbwa. Leo ni sehemu ya kwanza, nitaielezea habari ya sheria, nitaelezea habari za amri za Mungu. Sehemu ya pili ya hili somo utagundua shetani naye akaja na kitu mfano wa sheria ya Mungu, walakini ni feki. Alikuja na kitu bandia ambacho hata leo, ndugu unayenisikiliza, wewe unayenitazama, na sisi sote tulio kwenye mkutano huu, wengi wanafata sheria bandia bila kujua. Nuru na taa ya maisha itatuangazia ukweli wote. Sheria ya Mungu si tu pale Edeni, iko nyingine ambayo yenyewe ni ya milele, ilitolewa Sinai, Kutoka sura ya 31:18.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai,
Sasa Mungu alimuita Musa katika mlima Sinai, amemwita mlimani, na alipomwita mlimani akazungumza naye. Sasa alipomaliza kuzungumza naye alifanya nini Mungu?
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
Akampa mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe
mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Yaani Mungu wa uweza wake ni wa ajabu, akili zake hazichumi. Yeye hana haja ya kununua kauta buku, anunue daftari, hana. Alipomwita Musa mlimani akachukua jiwe, akasema hapa daftari zangu mimi ziko hapa kila mahali. Akachomoa jiwe. Alipochomoa jiwe, sasa wino uko wapi? Akasema hamna wino, kidole tu. Unaanza kuandika. Musa anaangalia, anasema, hapa penyewe mbona hamna hata penseli? Au labda Mungu angechoma kamuti hapa ili aandikie mkaa. Mungu hakutaka anachokiandika kifutike.
Amina.
Alikuwa anaandika jambo ambalo lilikuwa ni biashara ya yeye na mwanadamu milele.
Amina.
Angeandika kwenye karatasi lingeloa maji lingechanika. Angeandika na wino ungefutika. Aliandika kwenye jiwe na chanda chake kilichotoboa ili maandiko aliyoyaandika yasirekebishwe. Akaandika. Mbao zilikuwa mbili zikiwa zinasimama kuelezea makundi mawili ambayo amri za Mungu zimegawanywa. Amri ya Mungu yote tabia yake kuu ni upendo, na upo upendo wa mwanadamu kwa Mungu na mwanadamu kwa mwanadamu. Amri ya kwanza mpaka ya nne ni amri zinazomtaka mwanadamu kuonesha upendo wake kwa Mungu, na amri ya tano mpaka amri ya 10 ni amri zinazoonesha upendo wa mtu kwa mtu mwingine. Sasa kama unataka kuziona amri hizi, zimetajwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 3, kuanzia 3 zinakwenda mpaka 17. Msomaji, tusomee amri ya kwanza kama inavyozungumzwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 3. Biblia inasema nini?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu wengine ila mimi. Sasa kuwa makini sana, kuwa makini na vile ambavyo Biblia inasema, kwa sababu nikikwambia hapa amri ya pili, kuna wengine amri ya pili hawataiona. Na mimi nimekuwa Mwadventista wa Sabato kwa sababu ya somo ninalofundisha leo. Nilifundishwa kwenye mafundisho, alafu nilipoona kama sielewelewi nikaanza kutega. Sasa kumbe nilikuwa sijui kwamba mimi nilikuwa natakiwa nihitimu yale mafundisho, alafu watu wale wale iwe sherehe kijijini. Sasa baadaye ikagundulika nategea kwenda kujifunza mafundisho. Mzee akaambiwa kwamba huyu bwana mdogo haendi mafundisho. Nikabananishwa. Na nilipobananishwa ikawa sijui sala za kusali, sijui amri za Mungu sijajifunza. Sasa nikakaririshwa amri za Mungu kwa makonzi. Na makonzi. Huyu mwalimu simsahau, hata leo yupo. Kwa nikimwona nakumbuka makonzi aliyokuwa ananitandika yale sana. Lakini kumbe alikuwa ananisaidia nielewe vizuri uongo ili siku ukweli ukidhihirishwa nisipate shida kuuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Makonzi. Hey, sala, nasikariri sala. Sikuzaliwa kuwa Mwadventista wa Sabato mimi. Sikuzaliwa. Nilizaliwa nikiwa nimefundishwa sala.
Ambazo zingine ziko kwenye Biblia, zingine hazipo, zingine zinaiba kidogo kwenye Biblia, zingine ni sala. Sasa Biblia inasema usiwe na miungu wengine ila mimi. Mwenyezi Mungu amekataa shirki. Kama unanisikiliza hapa, alafu leo unasikiliza mambo ya Mungu, kesho uko kwenye ndumba, wewe unapoteza muda tu. Na shetani anakushangilia sana kwa sababu unavunja kanuni ya Mwenyezi Mungu. Na ukivunja kanuni ya Mwenyezi Mungu ndio yale unasikia bwana, mtu ametembelewa na popo bawa. Nilisikia kuna kitu inaitwa popo bawa. Akikutembelea leo lazima utangaze mwanaume. Sasa jamani, jana nimetembelewa, nimepasukiwa mayai. Nimepasukiwa. Yaani ni popo bawa, sio nili mtu au nili kitu la namna gani? Nimeusauza tu. Pamoja na aina zote za nguvu za giza, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika Torati sura ya 6 inaeleza, na unajua hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepewa wahai ili kuona maneno ambayo kwa mujibu wa imani hii ni kuwa alipewa maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna shahada ambayo inasema kulu Allahu ahad, ima sema kwa hakika ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hii shahada imetoka katika Torati sura ya 6 aya ya 4. Na unajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amepewa wahai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Subhanahu wa Ta'ala. Ngoja niseme kama ilivyo. Wakati fulani watu wanavyotafiti haya mambo kwa ndani wanatofautisha kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu muumbaji. Walakini basi mtanzuka wa mambo ya imani si jambo letu sasa, wala si mada tunayozungumzia hapa. Walakini basi Kumbukumbu la Torati sura ya 6:4 ndiyo maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika na kuangalia ya kuwa Wayahudi walikuwa wanatunza Sabato, alafu Wakristo wa zamani Warumi walichukua dini ambayo baadaye ilikuwa ikiadhimisha siku ya Jumapili kama ibada. Wao walikuwa wanatunza Jumapili. Sasa yeye alipoona ya kwamba anatakiwa kuanzisha habari za imani na kuna tayari watu waliotangulia wanaoitunza Sabato na wanaoitunza Jumapili, yani siku ya kwanza, ndipo basi Ijumaa ikachaguliwa kama siku ya ibada ili kutofautisha vitu visiingiliane. Kila mtu awe anaenda katika ibada bila kuingiliana. Na wapagani nao waliabudu miti, vibuyu, vinyago na vitu vingine. Kila watu waliingia katika imani zao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, historia yake kwanza inaeleza hakuwahi kufahamu mambo ya dini, na alikuwa ni mtu wa biashara katika kutembea kutoka katika bara moja au mahali moja kwenda kwingine, caravan. Alikuwa anatoka katika Arabu anapita Uyahudi mpaka Misri akiwa na ngamia. Kwa hiyo aliwaona Wayahudi wakiitunza Sabato, aliwaona Wayahudi wakiabudu Mwenyezi Mungu mmoja kama ambavyo Biblia inasema Mungu ni mmoja katika Torati 6:4. Kwa hiyo shahada katika miongoni mwa zile nguzo tulizoona ambazo miongoni mwa marafiki zetu katika umma wa Kiislamu wakiamini imejengwa msingi wake katika Torati 6:4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mmoja tu. Na watu wengine wanasema sasa Mungu mmoja, mbona kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na Yesu nasema Mungu? Hilo ni somo jingine nalo sasa ambalo Biblia inabainisha vizuri mambo haya, haya changanyi. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu ni mmoja, usiwe na miungu wengine. Na kusema kuwa na miungu wengine ni kufanya aina yoyote ya shirki au kitu kinachomhusisha Mwenyezi Mungu ambacho sio Mungu muumbaji. Kwa mfano, unataka mtoto alafu unaenda kwa mganga wa kienyeji, kwa Karumanzira, chekere chekere mrete nakuona bwana, nakuona bwana, una shida kubwa wewe, una shida kubwa wewe. Ah, jamaa bwana na shida. Kaa kidogo, taratibu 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 taratibu. Na wale wanaotumia mashetani hakudanganyi, kwa sababu hata mlipo hapa mnaonisikiliza na hata mnaonifuatilia huko, shetani anakuona upo wapi, anakuona unafanya nini. Ndio maana pale unapoingia kwenye anga zake, akikutandika kozi moja lazima ukae chini, akuache. Na hasa Wale ambao wanasema sisi ni Wakristo, sisi tunamcha Mungu, alafu unachanganya rangi mbili, utapata tabu sana. Kwa sababu malaika wachafu wanakuona ukiwa unalindwa na Mungu, na wanaona malaika wa Mungu wanaokulinda wakiwa wanaondoka. Somo hili litafuata moja ya siku hizi. Sasa wanapoona malaika wa Mungu wanaokulinda wanapoondoka, ukibaki peke yako, wanakuja haraka na kukuangamiza sana. Vita ya kiroho sio ndogo. Usije ukamfanya Mwenyezi Mungu kumchanganya na imani yoyote. Huko hapa umeukausha, unanisikiliza na wewe unanitafuatilia hapo, alafu umejifunga, una ulinzi shirikishi. Una kairizi umekafunga hapo, kana kubanabana tu. Na karalia ukiamka asubuhi kamekudonyoza namna hii. Vitoto vina ulinzi shirikishi, unakuta vimevunga cheni sio cheni, vituko sio vituko, kanako hapo. Kengine unakukuta kamevaa, unaweza kufikiria wewe mtoto huyu, mtoto mdogo kajifunza kusoma saa lini? Hakuna saa. Yona akasema niende nikahubiri kule, kutandikwa fimbo sijui nini, sieli nife humu kwenye maji kimya kimya. Yaani nakufa tu bila fimbo bila nini. Maana Ninawi ilikuwa ina watu wanatandika watu mboko wana. Akasema bora nife huku sio kule. Mungu akamwambia sawa, ufe huku sawa. Akaruhusu watu mtumbukizeni. Yona alivyorushwa hata hajatua kwenye maji, juu kwa juu akakutana na samaki tapre mdomoni. Ndio maana anasema katika shida yake akiwa katika tumbo la kuzimu, alikuwa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu. Siku tatu. Walakini ndani ya tumbo la nyangumi Yona aliliita jina la Bwana kwa sababu alikuwa katika dhiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa katika wakati mgumu muite Bwana. Mungu akamsamehe Yona, walakini alishajua nauli ametumia na atakuwa na kipengele cha kujitetea. Sasa anabebwa bure. Nyangumi akaanza safari mpaka Ninawi, akatema Yona nje. Yona anajiangalia, anajikung'uta mchangani namna hiyo, anaangalia hapa wapo nipo namna gani hapa, kucheki cheki namna hiyo, karibu Ninawi. Sala huku sio nilikimbia huku. Na sidhani kama hata alitemwa akiwa na viatu. Unafikiri alipiga hata pasi kwenye tumbo la nyangumi? Akaanza kuhubiri, lakini kwa sababu Mungu alimsamehe na kwa sababu Yona alimuita Mungu. Ita jina la Bwana wakati wa dhiki, wakati wa shida, atakuitikia.
Amina.
Sio kuitaita tu jina la Mungu ovyo ovyo tu. Kwa hiyo lolote uombalo tena ulitaje kwa jina la Yesu. Yohana 14:13 na 14. Biblia inasema nini?
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya,
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Naam.
Sasa hapo Mungu Yesu akiwa hapa duniani anarudia mara mbili mbili kwamba unapoliita jina la Bwana, unapomuomba Baba, mahusiano ya wewe na Baba yanaundwa kupitia jina la Yesu.
Amina.
Yaani mimi mtu kama anaomba tu Mungu tusaidie, tuko hapa sina nini, tunaomba haya, amina. Shetani huyo kaomba, sio Mungu. Shetani. Tena wanaambia Bwana omba tena, maliza kwa jina la Yesu. Basi tu kuna wakati unaweza kuta nikakaa kimya, lakini nikasema hapa shetani kaomba. Kimya. Huwezi kuomba tu, unamuomba nani? Na hii ikawa hata ndugu naye nisikiliza, lolote muombalo kwa jina langu, tunamuomba Baba kwa jina la Yesu. Amen.
Amina, amina, amina.
Sio naomba omba tu. Na hiyo ni kipimo pia. Ukiwa unapambana na nguvu za giza, alafu ni mtu ana mashetani, ili ugundue kawekwa huru, mwambie omba. Utamsikia Mungu, sisi ni wenye dhambi sana. Sisi ni wenye dhambi sana, tunakosea, tusamee dhambi zangu zote, zisamee, zisahau. Amen. Ni shetani tu hiyo. Shetani lina brabraki. Amalize kusema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maana atamuombaje? Yaani mimi shetani limuombe Yesu? Shetani litamuomba Yesu? Yesu nani wakati mimi mwenyewe naye ni Mungu? Shetani linajiita Mungu. Na hata hapa duniani kuna mtu anasema mimi Mungu, niiteni mimi ndio Mungu, nawakilisha Mungu hapa. Na wengine hata katika miongoni mwa wahubiri na watu wanaojiita kuwa watumishi wa Mungu. Yaani anashuka kwenye bajaji anasema sigusi chini, tandika mgongo hapa, wazee wa kanisa, mashemasi wote. Pita na kanyaga migongo ya watu tu hivi. Na mijitu unalikuta kabisa, yani jitu liko kabisa hapo limepungukiwa akili, linatega mgongo.
Unatega mgongo, si ukabebe hata mke wako nyumbani huko. Yaani watu wa Mungu, sijui tunatumikishwa kwa kiasi. Mungu yeye ameelekeza jinsi ya kumfikia. Tunayo njia moja kupitia Yesu Kristo.
Amina.
Taja jina lake katika shida, muite katika jambo lenye maana. Ukiomba, omba katika jina la Yesu, maana kwa jina lake yeye atatenda.
Amen.
Kutoka sura ya 20:8 inataja amri ya 4.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Na katika Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza inaeleza kwamba hii Sabato ni nini. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akasalia siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Siku ya saba, siku ya Sabato, ndio siku pekee ambayo Mungu alistarehe, akaibariki, akaitakasa. Ukienda siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, unamkuta Mungu anaumba. Siku ya pili ya juma, yani Jumatatu, Mungu anaumba. Siku ya tatu ya juma, yani Jumanne, Mungu anaumba. Siku ya tano ya juma, Mungu anaumba. Alhamis, Alhamsa katika Kiarabu, Alhamis, Alhamsa, siku ya tano, Alhamis, Mungu anaumba. Ijumaa siku ya sita. Unajua Alhamis, hiki Kiswahili na Kiarabu yani vina uhusiano wa karibu sana. Neno malaika ni neno la Kiarabu, malaika. Yani iko hivyo hivyo. Ukimsikia mhubiri wa Kiingereza au mhubiri akihubiri Kiarabu, utafikiri anajua Kiswahili. Ni kwa sababu maneno ya Kiswahili yalikuja na meli wakati Waarabu wanakuja kutoka pwani ya Afrika Mashariki huko. Alhamsa, hamsa ya 25. Si ndio? Ile bakora ukifanya sijui mara unaingia na bakora unatandikwa unapoingia, alafu unapotoka unatandikwa ukaoneshe mke wako. Enzi ya Nyerere ilikuwa hiyo. Unapiga hamsa 25. Unapigwa 25 unapoingia, unapofungwa 25 unapotoka. 50. Kaonesha mke wako kwa sababu mmeleta vituko kwenye jamii hapa. Mzee mzima unakula bakora, ndio unaona mke wangu ni kande bwana. Naona nimekula bakora hapa, ilikuwa nimeiba kuku. Hamsa. Ile lugha. Alhamis ni siku ya tano, hamsa tano. Ijumaa siku ya sita. Yeo Sabt, Sabato. Na hata Qur'ani inaeleza hapa. Inaeleza habari ya Sabato, hata Qur'ani inaeleza Sabato Jumamosi, tena yenyewe haizunguki. Haina mzunguko. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 31:14 neno la Mungu linasema nini?
Basi mtaishika hiyo Sabato,
Basi mtaishika hiyo Sabato,
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Kila mtu atakayetia unajisi,
Kila mtu atakayetia unajisi,
hakika yake atauawa.
hakika yake atauawa.
Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo,
Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo,
nafsi yake itakatiliwa mbali na watu wake.
nafsi yake itakatiliwa mbali na watu wake.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza vizuri, takasa sabato zangu. Sabato kama leo Jumamosi, mmetulia, hamjafanya kazi yoyote. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Sabato Jumamosi, mpe heshima yake. Siku zote ni kwako. Fanya kazi, utende mambo yako yote. Katika Kutoka 20:9 nasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, walakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo amekupa siku sita kufanya mambo yako, lakini siku ya saba ni kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Amen. Amina.
Mwanzo sura ya 2 aya ya 2. Kwa nini tuitunze sabato?
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Kwa sababu siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akasalia siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote alifanya. Kwa hiyo tunapopumzika tunajiunga na Mungu kuonesha ya kwamba yeye ndiye muumbaji. Mtu asiyeitunza sabato hamuheshimu Mungu kama muumbaji.
Kabisa.
Kwa sababu Sabato ni kielelezo, ni ishara kwamba mimi ni wa Mungu, mazingira ninayoishi ni ya Mungu na yeye ndiye muumbaji. Ndio maana ya Sabato hii. Na mtu mmoja akawa anasema sasa Sabato, siku ya Sabato mnakula viporo, si mnafanya nini? Nikamwambia wewe unaangalia vitu ambavyo havina hata maana kabisa. Alafu nikamwambia wewe unavyoniona mimi na wewe, nani anaonekana hata ana afya? Mimi mla viporo na wewe mwenzangu unayekula vya moto. Akaonekana hata wale tuliokuwa wanatusikiliza, hili hata wewe baba mchungaji unaonekana una afya. Hili ni jambo la kiroho, ni jambo la mahusiano ya wewe na Mungu. Tii maagizo yake.
Amina.
Sabato ndiyo raha iliyosalia kwa watu wa Mungu. Mungu akiangalia watu wake anawapata wale wenye muhuri yake, wenye alama ya Sabato kupitia ibada wanayoifanya. Waibrania sura ya 4 aya ya 9
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
inasema namna gani?
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Haya, kumbe kuna watu wa Mungu na watu wa shetani. Watu wa shetani wote endelea kukaa. Kama wewe ni mtu wa Mungu simama. Hata kama unanifuatilia hapo hewani. Kama wewe mtu wa shetani endelea kutulia. Unatabasamu namna gani mtumishi? Simama kama ni wa Mungu. Kama wa shetani kaa. Kumbe wote sisi ni wa Mungu. Au ukiondoa watu wachache tu, wengine wanasinzia, au yumkini ni wa shetani kweli, hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua, maana unajua nani ajuae nafsi yake. Usifanye mchezo. Na msemaji alikuwa amejisahau akakurupuka sasa hivi, kumbe na mimi ni wa Mungu. Kwa hiyo kwa sote kama tumesimama, kilichosalia ni raha ya Sabato kwetu. Amen.
Amina, amina.
Na hata ninyi mnaotufuatilia mtandao, raha ya Sabato, kaeni, kaeni watu wa Mungu. Kaeni watu wa Mungu. Hapo hata kama mtu ni mzinzi, dada wewe ni wa Mungu. Wewe mzinzi wewe, na wewe umesimama. Hivi na wazinzi walisimama, na wenye tunguri na wenye michepuko nao walisimama. Hebu wote wazinzi wenye michepuko punga mkono moyoni. Sasa hapo mchungaji siri ya mtungi anaijua kata. Itajisararishaje na hapa watu wote wananifahamu. Nisije nikaanzisha ajenda kwenye baraza la waumini huko. Siku ya kupumzika, siku ya Sabato. Walawi sura ya 23 aya ya 3.
Mtafanya kazi siku sita,
Mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
kabisa, kusanyiko takatifu.
Kusanyiko takatifu. Kwa ni siku ya starehe kabisa, lakini ni kusanyiko takatifu. Nenda kakutane na watakatifu wa Bwana.
Amina.
Imba, sali, mwite yeye, tembea na malaika wa Mungu katika siku ya Sabato.
Amen. Amina.
Luka 4:16. Ilikuwa ni kawaida ya Yesu pia alipokuwa hapa duniani kuitunza Sabato.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akiwa anaendelea na huduma huku na kule siku ya Sabato, aliendelea na huduma takatifu tu, lakini pia aliendelea na huduma wakati huu siku ya Sabato. Aliendelea na ibada siku ya Sabato. Endelea.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Kumbe ilikuwa ni desturi ya Yesu pia kusali siku ya Sabato.
Ndiyo
Sasa kama Yesu ambaye ni Mwokozi wangu ameonesha njia, mimi ni nani?
hapo sasa.
Mimi ni nani? Tunapaswa kuonesha kielelezo. Na siku ya Sabato Yesu akiwa katika ibada, waliokuja katika ibada walipokea uponyaji. Leo waliokuja wakiwa wanaumwa, nataka niwaambie kwanza, hata hivyo leo nimepokea shuhuda ya pekee sana. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen,
Yesu alitenda uponyaji.
amen,
Ni basi tu hatutangazi tangazi kupiga kelele ili umpokee Yesu kwa sababu ya kushawishiwa. Muelewe, mulikiwa na taa ya maisha ili umfate kwa ujasiri, maana amekutendea mema. Bwana asifiwe sana.
amen, amen,
Hata asubuhi ya leo ilikuwa ni siku ya uponyaji. Bwana asifiwe.
amen, amen,
Nichelewa kuja kidogo kusali, lakini sikujisikia pia. Maana Yesu alitembea huku na kule siku ya Sabato, pia alifanya uponyaji. Bwana asifiwe sana.
amen.
Fanya uponyaji. Marko sura ya 2:27.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambia, alisema
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
sio kwa ajili ya ng'ombe.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio.
Kuna maana zaidi ya moja hapo.
Sabato sio kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili ya kuku, sio kwa ajili ya mbuzi, sio kwa ajili ya ng'ombe, walakini pia sio siku kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio.
Amini, sio mwanadamu kwa ajili ya siku, isipokuwa ni siku kwa ajili ya mwanadamu. Unapopumzika siku ya Sabato unapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Unapopumzika siku ya Sabato unapata pumziko la mwili. Siku sita zote umekimbizana huku na kule, unafanya kazi zenye nguvu, unapaswa kupumzika.
Amina.
Suratul Bakara, sura ya pili katika Qur'ani, 65 na 66. Bismillah shaitani rajim. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Katika aya hii Qur'ani inazungumzia jambo muhimu sana kuhusiana na Sabato. Inasema 65, na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, siku ya mapumziko, Jumamosi kwenye mabano, na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo tukayafanya hayo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja baada yao, na mawaidha kwa wacha Mungu. Sasa Qur'ani kumbe inahitaja kabisa Sabato ni Jumamosi, siku ya saba. Usije ukajidanganya eti siku ya saba sijui ni Ijumaa, siku ya saba sijui ni Jumapili. Hiyo ya kwako hiyo. Tena hata kama ni Jumapili unafikiri kwamba Jumapili siku ya ibada, sio. Ni kweli kwamba ni sawa, watu kadhaa usali katika siku ya Jumapili, walakini ni siku ya kwanza. Pale data washa kabisa, usizime data. Jumapili ni siku ya kwanza, Ijumaa ni siku ya sita, inafahamika kabisa. Sabato ni siku ya saba. Qur'ani imetaja hata katika 763 Qur'ani 763 Surat Al-Araf 163 inaeleza pia habari hii ya Sabato katika Qur'an au Mashaf. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. 163 sura ile ya saba kwa wanaoandika. Andika kahakiki pia, kwa sababu tunapotaja aya hizi na masomo haya yanakuwa na aya nyingi, ili uweze kuona Biblia yenyewe inajijibu. Amen. Biblia yenyewe inajijibu. Sasa katika aya hii 763 inasema, na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato Jumamosi ya mapumziko, kwenye mabano. Samaki walikuwa wakiwajilia juu juu siku ya mapumziko yao, na siku zisizokuwa za kupumzika hawakuwa wakiwajia. Kwa namna hiyo tuliwajaribu, kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu. Na kikundi kati yao walisema, kwa nini mnawawaidhi watu ambao tangu hapo Mwenyezi Mungu atawateketeza au atawaadhibu adhabu kali? Wakasema, ili uwe ni udhuru kwa Mola mlezi wenu, na huenda nao wakamcha Mungu. Hivi ndivyo aya hii inavyosema. Kwa hiyo inaeleza wazi vizuri. Nimesoma aya hizi kwa sababu ya ukweli na ubainifu wake kwamba Sabato ni Jumamosi, tena ni siku ya pumziko na ni siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Sasa Kutoka sura ya 20:12 inaeleza amri ya tano. Inasema nini?
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Heshima kwa wazazi ni amri ya Mwenyezi Mungu. Waheshimu wazazi wako. Waheshimu wazazi wako. Ni amri yenye ahadi. Waefeso 6:1-3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu
Enyi watoto watiini wazazi wenu.
katika Bwana.
Watiini wazazi wenu katika Bwana. Hapo kama mzazi anakueleza jambo linalokinzana na mambo ya Mwenyezi Mungu, sio la kulifuata. Baba au mama anakuambia habari za kwenda kwa mganga wa kienyeji, ukikataa sio kwamba umemdharau. Baba au mama anakutuma ukamnunulie pombe au sigara, au wazee wale wa bangi, ina majina mengi bangi, miguu ya kuku, msuba,
Dawa.
dawa, Alafu unakuta mzazi anakuambia ukaninunulie dawa msuba, masera maeneo fulani, ili kugundua hapa kuna dawa, utakuta ni waya za umeme zimepita afu kiatu kimetundikwa. Nafikiria hiki kiatu kuna mtu kapandaje huko? Ujue hiyo ni dalili dawa inapatikana hapo. Utakuta waya zimepita, kuna kiatu. Ujue kuna masera wako pale wanauza dawa. Sasa mchungaji, na wewe uliwahi kutumia dawa namna gani? Kabla sijampokea Yesu niliwahi kuuza. Sikutumia kwa sababu niliona rafiki yangu tunayeuza naye, tulikuwa shule, tafuta hela ya matumizi, na kuna wanafunzi wanatumia dawa. Na viweka vikete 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 kwenye unafunika kwenye yule shule imepambwa matofali vizuri, basi kuna tofali unahesabu la tano unaficha kwa sababu hautaki kukaa nazo. Kwa hiyo ukija unaweka katika kila mahali ambako hakuna mtu anayekuona. Mtu akija mwanafunzi anayetumia dawa unaambia leta hela. Kishanipa hela sasa kafukue tofali la tano pale. Tushamalizana. Kwa tofali la tano pale. Yesu ametutoa mbali jamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na niliogopa kuvuta, maana ile ukivuta unaona maruerue. Kuna kakangu mmoja alichoma mwindi uliobungua, alifikiri kavuna kutoka shambani. Mwindi unaliwa na wadudu. Dawa ni kitu cha hovyo kweli. Unaweza ukafikiri unapata maono kumbe umelanduka. Ndio maana watu wanapovuta sasa bangi ni bangue, ingia tumboni. Anasema ingia kichwani hivyo usije kuingia tumboni ukanipa njaa. Ukimkuta mtu anayevuta bangi anaweza kula hata kilo 2 za dona. Aliza mwenyewe tu. Shanga huyu ana tumbo au ni mfuko wa kinga njaa. Anakula kama una kiroba. Sasa nikamwona yule bwana alivyoranduka anaanza kuongea maneno ya niliota hivi hivi Jumatatu, Jumanne, niliota hivi hivi. Sasa hii haifai, haifai. Pata hela tu lakini ni ya kulanduka. Ukiona mzee anatumia bange, anatumia pombe, anakutuma, achana nayo.
Amina.
Usifuatishe njia hiyo. Sio utii katika mambo yasiyofaa. Anakuambia nenda kwa mganga wa kienyeji, usiende. Utapata shida tupu. Na wengine unapewa dawa za kuogea, ubatizo wa mganga. Ukilala unaanza kuota unafanya nani? Unafanya kabisa. Naota unafanya. Unafanya fanya unafanya kabisa. Kumbe unaweza unafanya hayo mambo kabisa kabisa. Unafanya umeogea mambo ya madawa ya karumanzira huko. Naota ndoto unarusharusha miguu, unaamsha jirani aamuki. Wazazi wakikwambia mambo hayo, achana nayo, kataa, yanakizana na Mungu. Walawi 19:2 hadi 3.
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli,
Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie nini?
uwaambie, mtakuwa watakatifu,
Mtakuwa watakatifu,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Kila mtu na amche mama yake.
Hebu rudia tena.
Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu.
Heshima kwa wazazi, kwa baba na mama, lakini heshima katika kuitunza Sabato.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Wakolosai 3:20.
Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote,
Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote,
maana jambo hili lapendeza katika Bwana.
jambo hilo lapendeza katika Bwana. Efeso 6:4.
Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu,
Kina baba msichokoze watoto wenu,
bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amen.
Ndiyo, utii, heshima. Amri ya 6 inasema usiue. Utasoma katika Kutoka sura ya 20:13. Na mauaji yanaenda zaidi ya kitendo cha kuchukua panga kukata kichwa cha mtu. Yohana wa kwanza 3:15 inasema nini?
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima milele ukikaa ndani yake.
Hey, wajumbe wote wa kamati ya roho mbaya wauaji. Unamchukia mtu kweli kweli, ukimwona unaona bora afe tu. Na watu wenye chuki huwa wana afya mbaya ya akili. Yule unayemchukia tena kama ndio mume wako hivi, unaomba afe ili uolewe tena. Shangaa mume hata mafua hapati. Kofiti kali kiti.
Kila siku namkuta mzee yuko tu, mke wangu umeamka namna gani? Namna. Chuki, roho mbaya, husuda haijengi. Tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Amen.
Na huo utakatifu ambao hakuna atakaye muona Mungu asipokuwa nao. Usifikiri kutofautiana na jirani yako ni sifa. Hakuna. Sio sifa. Ni uchanga kiroho. Amri ya 7 inasema usizini. Kutoka 20:14 inasema nini?
Usizini.
Usizini. Sasa hapa nikaangalia Biblia inavyozungumza ikanishtua. Yeremia 23:10 inasema nini?
Maana nchi imejaa wazinzi.
Inasema namna gani?
Maana nchi imejaa wazinzi. Maana nchi imejaa wazinzi.
Hebu kila mtu amwangalie jirani yake. Hauoni sura ya kazi au unaona ni mcha Mungu? Yaani unaona ni mtakatifu wa Bwana au sura ya kazi au huna uhakika naye? Mwangalie vizuri. Hebu rudia tena katika aya hiyo, ndugu mtazamaji, sikiliza neno la Mungu linavyosema.
Maana nchi imejaa wazinzi. Kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza.
Wazinzi. Na hata katika watu kwenye imani, ni msinzi mstaarabu, kula kute na kuta piga na vikoti, tandika na kanene, unafikiri kama ni mtu kabisa, kibaka mzoefu. Unakuta watu wako kabisa kanisani wanasali wanazea, afu unakuta boya, jibu langu vipi? Kanisani. Usinzi. Ndio maana unakuta mnakaa kanisani unakuta kakutu kamtu kamekuja kifua kiko nje tu, kakikaa kanamulika tochi kila mahali, unamuonesha mapaja nani? Tutakutongoza bila kukusudia. Tutakutongoza, tutakushughulikia, alafu baadaye usifikiri tunakupenda. Akupende nani? Mimi na mke wangu huko nakushughulikia kwanza, alafu toka zako hapa. Nchi imejaa wazinzi. Na ndio maana vingine unakuta kamejiweka weka tu hivi kanafikiri kanapendwa, alafu baadaye unakuta kanajichua tu huko, kanahangaika kazinzi tu huko, kana unajiweka kwenye mazingira ya hovyo. Tumuheshimu Mungu.
Amina.
Zina. Na kanatembea tu vile, kanatembea vingine hata kanguo ndani hakana, kanatikisa ufuta tu. Kama kanamwaga ufuta namna hii. Ayagara Singida Dodoma, Singida Dodoma. Ala. Jamani, jamani. Ange ukimwangalia macho anaongea, hey, anaongea kama karewa pombe. Kaza macho mpendwa. Domo imepakwa rangi ya kasi. Ana lips kabisa zinaonesha yani niko vizuri leo. Kapaka nyekundu. Na mtu mmoja akawa anasema unajua ukiangalia mdomo hivi huwa unafanana na yani mdomo huu unafanana mdomo. Wewe sasa anaweka kwa sababu leo nimeamka vizuri na nyekundu. Wamisri ndio walianzisha hiyo. Wakiwa kwenye ibada zao. Ukiona kadada na kamkoba kake, Isaya 3 inaeleza. Walikuwa wanatembea na mkoba. Akiona tu tayari mwili unaona kama umechangamka changamka, anaanza kupaka ile. Kwa hiyo jamaa alikiona za tayari za haina shida, niko hapa. Shingapi? Sasa tutaongea huko huko. Ngoma ikiendelea unaona hakuna wengine anapaka nyeusi, anasema leo nimeamka vibaya kabisa, hamna dalili za siku za mwisho. Alafu kuna vidada hapo nakuta innocent unapaka ile. Unawaambia watu kwamba uko vizuri ili situmalizie, sio? Nchi imejaa uzinzi. Usifanye kitu usichokijua. Kila kitu kina asili yake. Vingine havina historia nzuri. Usiingie kwenye shida ya mtu mwingine. Ndio maana nauliza pastor, kila nikijitahidi kushinda dhambi fulani nashindwa. Kila nikijitahidi nashindwa. Unamwangalia saa. Kwani wewe mbona umejiweka kwenye uwanja wa shetani tayari? Toka hapo, kaa huko. Kaa kwenye uwanja wa Yesu. Toka huko uliko. Vita ya kiroho sio nyepesi. Ili kushinda zinaa tunapaswa kutii maagizo ya Mungu.
Amina.
Na ni kitu kinachotajwa kwa namna ya mbaya sana. Zinaa iko kwa waumini na wapagani, vikongwe kwa vijana, mashangazi, madada poa.
Sijui wanaume wakubwa wanaochukua vidogo dogo wanaitwa nini? Mafataki.
Ndiyo.
Fataki. Yeah. Fataki. Kina mama nilee. Yeah. Anasema wazee mwisho Chalinze da wote baby. Yeah. Wote baby. Ng'ombe azeeki maini, unakakuta kabi mkubwa kamezeeka. Kana kijana mdogo mdogo. Say, ng'ombe azeeki maini. Ng'ombe azeeki. Yaani unaweza kuta awe mwembamba awe mnene, mweusi au mweupe. Ni hatari kubwa. Jioni ya leo Mungu atupe ushindi.
Amina.
Mathayo 5:27 hadi 28 inasema nini?
Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni.
Kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Na ndipo hapa tuna hii aya alisoma hapa mtu wa mambo ya kaya na familia, kila mwanamke atamtunza mwanaume. Wewe mwanamke umejivalia valia kama kahaba tu huko. Unatembea, nikwambia unaweza kutoka nyumbani mpaka umefika kanisani umezini na wake wanaume 25. Alafu unasema naenda mbinguni, nini nini? Alafu Yesu anakuja sasa, sikukujua wewe kamwe. Mzinzi mkubwa wewe. Kaa hapo wote mliozini naye kwa kumwangalia mkamtamani. Unakuta na Pastor Baraka amepita mkuu sawa yuko kwa nyuma na maana. Sasa mchungaji na wewe vitu lizini. Sasa umezini kwa umekula kwa macho. Umekula kwa macho. Ndio maana Ayubu alisema katika Ayubu 34, nimefanya agano na macho yangu, ninawezaje kumtazama mwanamke? Wanaume leo tunatakiwa tuwe na mkakati madhubuti kutusaidia kushinda vishawishi. Makuta hata hapa mimi nahubiri hivi, mtu kameletwa na pepo, kamekaa kadada kametanua tu mapaja hivi. Unashangaa unaangalia umemulikwa macho namna. Sasa Mathayo, Yohana, Luka. Hili fungu tutalirudia. Tutalirudia vipi? Pasa mtu amekuonyesha tu mapaja. Na kwa kawaida watu miguuni weusi wanavyozidi kupanda weusi unazidi kuwa weusi ule wa kutakata. Unaanza kujikuta unasahau mafungu, kumbe pepo mchafu ameingia. Pepo mchafu ameingia. Wanaoelewa punga mkono. Muda umekwenda lakini tunaenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Uzinzi. Kuna mzee mmoja tena walikuwa ni watu wanaoamini. Sasa na mke wake ikatokea kuna mtu mwingine wako wote ni waabudu, akawa anatongoza mke wa mwenzake bwana. Sasa mimi nakupenda mama nani, si na nini. Anamsumbua kila wakati. Yule mama akamwambia mume wake, sasa bana, hivi unamjua baba fulani mimi kila siku ananiambia ananitaka. So anakutaka mke wangu, ha? Mambo yako wewe utajuana wewe na huyo mtu anayekutaka na Mungu. Mimi msinihusishe haya. Sema lakini mume wangu niombee. Sema haya. Kwenda kwenda kwenda. Huyu mama siku akapata wazo, akasema sasa mume wangu, hebu nisaidie tu. Mimi nawaza siku tufanye sisi tufanye kitu cha namna gani? Sawa, unataka nikusaidie? Haya. Sasa siku wewe akikwambia anakutaka, mwambie haina shida. Onaneni kwenye ule mti pale, mwambie muonanie pale. Alafu takachofanya mimi nitawahi nitapanda juu ya ule mti. Huyu jamaa kweli yeye yule mama akamkubalia, sema haina shida, tuonane kwenye ule mti. Tuonane. Siku ilipofika wakaenda. Na vibaka wengi, wazinzi, watu wasiojiamini wengi wakivizia giza ndio wanaongea. Wanawaambia hata mabinti wasio wala kuolewa. Mtu anayetaka kukuoa hata kuonea aibu asubiri giza, wakati ambapo shetani liko kazini ndio lije, ili usilione sura. Kwa nini usiende kutongoza mchana kama wewe mwenzetu ni bingwa? Tukupe angalau na cheti. Cheti cha kuhitimu kuwa mtongozaji maarufu wa kijiji kimetolewa leo tarehe hii kwa mheshimiwa cha Mdundu mboga ya jana. Sasa wewe hata uzoefu huna, unavizia mpaka usiku. Hata aliposema sawa, yule jamaa akawahi kupanda kule juu na zile onispika zile ambazo anatembea, sumu ya panya, mende, kunguni na ya kuonja na viroboto ipo, kapanda nalo kule juu. Haya, yule mama wakaja pale chini wanaendelea. Sasa unajua basi sasa unajua mama nani, tufanye haraka haraka hapa penyewe, si unaona ni kitu cha fasta hiki. Lakini wasasubiri kwanza. Hii jambo hili unafikiri Mungu, hili jambo tunavyolifanya hili, tunaona Mungu anatuona, akisema haina shida, tutatubu.
Sasa nafikiri Mungu hili jambo atatusamee. Akasema atatusamee. Yule bwana kule juu akasema, mimi Bwana sitakusamehe. Na huyu bwana alishavua shati, alikurupuka mbio mbio, anatete mpaka kwa mzee wake kiongozi wa kiroho, mzee wa kanisa, nimetokewa na Bwana, nimetokewa na Bwana. Umetokewa na Bwana wapi? Sa Bwana amenitokea. Ilikuwaje? Mungu anisamee mimi, Mungu anisamee mimi. Toka hapa, kibaka mzoefu wewe. Sasa anaanza kusema ametoa ushuhuda huko, katokewa na Bwana. Baadaye mzee wa kanisa na mke wake wanaenda, wanafika pale. Sasa kwa kweli mama nani, unisamee sana mzee, nisamee sana, shetani alinipitia, lakini namshukuru Bwana aliyenitokea. Yule bwana akasema, mzee, hamna chochote hapo, unaona hii, hamna bwana wala mimi nilikuwa juu ya mti ndio niliopiga hii. Kibaka mzoefu huyu. Likatengwa hata na kanisa. Unakuwa mtu unafanya dhambi eti unaogopa watu. Zina. Wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 6:9. Amri ya 8 nasema usiibe, Kutoka 20:15. Wizi kwa aina zake ni kinyume na amri ya Mungu. Amri ya 9 inasema usimshuhudie jirani yako uongo, Kutoka sura ya 20:16. Udanganyifu wa aina yoyote, udanganyifu wa aina yoyote hautakiwi. Na hapa Torati 19:15 inatoa mwongozo. Ni aya ya 3 kutoka mwisho tunapoenda kuhitimisha leo. Amri za Mungu, maagizo ya Mungu ambayo wanadamu wote wanapaswa kuyafanya, kuyafuata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Torati 19:15 inasema nini?
Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote,
Kushuhudia uongo. Yaani asitokee mtu mmoja akasema habari zozote mbaya za mtu mwingine, wala kwa dhambi yoyote,
wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote, Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
katika makosa akosayo yoyote. Jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Uendeshaji wa kesi, ukisema kwamba fulani amenifanyia baya, utamsikiliza aliyefanyiwa baya, utamsikiliza shahidi aliyethibitisha kwamba baya limefanyika. Sio tu kufatafata maneno tu. Kuna vitu ni vimtu ni viongo. Kaongo pakavu kanapiga bwaja bwa pata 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 kaongo. Na kusikiliza maneno ni nilijifunza kwenye namna fulani wakati nafanya masomo yangu ya sheria kidogo katika sio elimu sana. Simple lying test. Kugundua kama mtu unayeongea naye anaongea uongo. Yaani ukija tu na jambo nitakusikiliza, naweza nikakuuliza swali mara tatu wewe bila kugundua. Nitaangalia jibu nalirudia hilo hilo. Yaani ukitaka kugundua mtu mwongo unamdaka kirahisi sana. Niliwahi kuwa mlezi katika shule. Hata hapa samani, usiseme mchungaji usije ukanidanganya, utanidanganya. Takukamata tu kia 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 sawa kia kia, wewe muongo. Unadanganya. Au unasema utasema ukweli. Na ndio maana hata mtu kama ameua, kesi ya mauaji hakuna maamuzi yanayofanyika haraka kwenye kesi kubwa kiasi hicho. Utapelekwa Keko, unakaa mwaka mmoja, sentence yako ya kwanza wakati unaulizwa, hey, wewe umefanya nini? Ilikuwaje? Maelezo yanaandikwa, yanatunzwa. Baadaye unashangaa umekaa mwaka mmoja na nusu au miwili, umepelekwa gereza la Rwanda, Mbeya. Na bila we kujua, mpelelezi anakuuliza, hey, wewe umekuja hapa vipi? Unakosa gani? Ilikuwaje? Maelezo yanachukuliwa. Ndugu zangu, inalipa kumtii Mungu. Inalipa sana kumtii Mungu, kwa sababu yeye anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 anasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 tunapokuja katika maagizo yake.
Yeye asemaye nimemjua,
Yeye asemaye nimemjua,
wala hazishiki amri zake,
wala hazishiki amri zake, Ni nani?
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Yaani ukisema unamjua Mungu afu ushiki amri zake, unaenda kwenye matambiko, unaenda kwa mganga wa kienyeji, unataja bure jina la Bwana Mungu, uheshimu wazazi mpaka upigiwe simu, na ndio unatuma hela kwa wazazi kwa manunguniko. Wewe tabia yako mbovu. Wazazi waliokulea umesahau kwamba wewe ulikuwa unawachafua wazazi wako.
Mama anahangaika, anatembea na yeye ananuka harufu ambayo wewe umechafua hali ya hewa. Alafu leo kutuma pesa nyumbani eti na mimi na majukumu. Ndio maana wengine vifo vinatokea haraka. Hiyo ni ahadi, ni amri yenye ahadi, kuheshimu wazazi. Kwa hiyo ukisema unamjua Mungu ushike amri zake, ni muongo. Muongo kabisa. Nampenda Mungu kazinzi, kastaarabu. Muongo tu. Unampenda Mungu gani? Toka hapa, umpendi Mungu wala nini? Kibaka tu, mzoefu, mstaarabu anayesali. Kazinzi kwenye Biblia. Kazinzi kwenye Biblia. Ana lugha lugha, mpendwa Bwana asifiwe. Mpendwa wangu, toka hapa. Acha tabia ya chafu. Ni uongo kumsadikisha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajua njia zako. Watu umbuani hapa, lakini nawaona na kuona, sio nije. Unajua tunaongea tu hapa. Hiyo tabia iachwe hiyo, na kuona. Alafu hata huwezi kuamini, unajua usiende tena kwenye hiyo njia mbaya.
Amen.
Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Wangapi wanampenda Mungu hapa? Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anzia leo kutii maagizo yake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya sheria yako. Asante kwa sababu ya maagizo yako ambayo ulimwita Musa mlimani, kwa kidole chako kayaandika, ili tuweze kuyatumia kwa ajili ya maisha. Tukupende Mungu wetu, tupende wanadamu wenzetu. Tusaidie jioni ya leo tutakapoendelea na somo hili sehemu ya pili, kuona ujanja wa shetani aliyopoteza makumi elfu ya watu leo, akichanganya katika kubadili amri na sheria na kuchanganya ulimwengu leo. Baba, ninakusihi kwa namna ya pekee, fungua akili za kila msikilizaji anayefuatilia YouTube, anayefuatilia katika mikutano hii hapa, wanaofuatilia kutoka nyumbani. Fungua siri, fungua, mulikia taa wa mwanga, na njia zetu zikawe sawa katika kukuabudu wewe Mungu wa kweli.
Amen.
Tusiwe na ibada za sanamu wala kuabudu miungu wengine, katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.